Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni wananchi Young Africans katika mwendelezo wa kile ambacho wanaendelea kuweza kukifanya kwa sasa katika usajili wao mkubwa kabisa ambao unaendelea kuweza kufanyika kwenye kikosi chao kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa mashindano 2025-26, ambapo klabu ya soka ya Young Africans wamejipanga kuweza kuzamilia zaidi shaili ya kwamba wanahakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa bin sawia. Sasa klabu ya soka Young Africans hawapoi wala hawaboi, ambapo leo hii pia wanashusha chuma kingine. Inaelezwa kwamba chuma hiki ambacho kinachoshuka leo hii, unaambiwa nchi itasimama kwa muda kuweza kupisha utambulisho wake, kwa sababu ni nyota mkubwa ambaye inaelezwa kwamba pande zote za ligi kuu ya soka Tanzania bara walikuwa wakiweza kutamani kuwa na mchezaji wa aina hiyo, ila mchezaji ameichagua klabu ya soka ya Young Africans kama sehemu ya ushawishi wa project ambayo Young Africans wanaendelea nayo kuweza kuchukua wachezaji wakubwa kuwaweka katika kikosi chao. Ni nani huyo? Utakwenda kujua hapa, kwa sababu taarifa kamili ya kile kinachoendelea mimi niko nayo hapa ya wachezaji wapya wote walioweza kusajiliwa kunako katika kikosi cha Young Africans pamoja na huyu ambaye anakwenda kuweza kutambulishwa leo hii. Ni nani huyo? Huyo hapa. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na hili ambalo naloendelea kwa wakati huu kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans katika mwendelezo wa kile ambacho wameendelea kuweza kukifanya sokoni katika soko la usajili, ambapo klabu ya soka Young Africans orodha ya wachezaji ambao waliweza kusajiliwa katika kikosi cha Young Africans katika msimu wa mwaka 2025-26 na wale walioongezewa mikataba inazidi kuongezeka. Vita yao kwenye kunasa saini za wachezaji wapya inaogopesha. Misuli wanatunisha sokoni huku kila mmoja akiweza kushuhudia. Kuna orodha ya wachezaji waliosajiliwa wapya kuelekea msimu mpya ambao unatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa. Usajili wa Yanga ni balaa zito, wakionekana kushinda vita mbele ya watani zao wa jadi ambao ni Simba katika kuwania saini ya wachezaji huku wachezaji wote wakiweza kuwekwa bayana. Anazungumza ofisa habari wa hapa, anazungumzia Ali Kamwe akisema ya kwamba moja kati ya kile ambacho wanahakikisha ni kwamba wanapata saini zote muhimu kabisa kunako katika kikosi chao ili kuweza kuhakikisha ambacho kinawezekana, ambapo anasema ya kwamba usajili mkubwa miongoni mwao ni pia ni kumnyang'anya Simba Sport Club kuhusiana na Balla Conte miongoni mwa wachezaji ambao ni wakubwa kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini sajili nyingine ambayo alisema ya kwamba wameikamilisha sajili hiyo ni Abubakar Nizal Othman. Huyu ni kijana kutoka pale Zanzibar, ambapo makuzi yake ameweza kukulia katika klabu ya Azam FC, lakini alikuwa kwa mkopo kule Mlandege. Abubakar Nizal Asumani maarufu kwa jina la Ninju, huyu ni ingizo jipya ndani ya kikosi cha Young Africans katika msimu wa mwaka 2025-26. Mlinzi huyu amesajiliwa na Yanga kutoka Azam FC akitambulishwa rasmi kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Lakini mwingine ni Lassine Kouma. Lassine Kouma ni ingizo jipya ndani ya Kikosi cha Yanga kuelekea msimu mpya wa mwaka 2025-26. Kiungo huyo amekabidhiwa rasmi jezi namba 8. Ikumbukwe kwamba msimu wa mwaka 2024-25 jezi namba 8 ilikuwa ikimtambulisha kiungo Khalid Aucho, raia wa Uganda, akasajiliwa Yanga akitokea Stade Malien Julai 25, akitambulishwa kuwa mali ya Yanga. Alikuwa anatajwa kwenye rada za Simba, lakini klabu ya soka ya Young Africans wakakamilisha kila kitu. Lakini kuna usajili wake ambaye ni Balla Conte, ulikuwa ni usajili wa mvutano mkubwa kutoka kwa watani zao wa jadi Simba, kutajwa kuwa kwenye hesabu ya kwenda saini yake mwisho. Kiungo huyo alitambulisha Jangwani ni njano na kijani kwa msimu huu wa 2025-26, huku Moussa Balla Conte ni ingizo jipya kutoka Sfaxien ya Tunisia. Nyota mpya alisaini mkataba wa miaka mitatu ndani ya kikosi cha Young Africans. Lakini kuna Offen Chikola, ili ni ingizo jipya kwenye kikosi cha Young Africans. Nyota huyo Offen Chikola alitambulishwa na Yanga Julai 22 akisaini kandarasi ya miaka miwili akitokea Tabora, akifunga mabao 8 katika kati ya 28 yaliyofungwa na timu hiyo. Mzawa huyu alikuwa anatajwa kwenye rada za Simba, lakini pia Yanga wakaweza kukamilisha utaratibu huo. Kuna Abdunasir Mohamed maarufu kwa jina la Casemiro alitambulishwa rasmi Jangwani. Yeye naye ni mzawa ambaye atakuwa kwenye changamoto mpya. Kazi kubwa itakuwa kwenye kupambania nafasi ndani ya uwanja, ukiweza kushuhudia namna gani ambavyo klabu ya soka ya Yanga inaendelea kuweza kuhakikisha kwamba kile kinachopatikana sokoni kinakuwa chenye ubora zaidi. Sasa katika yale maingizo mapya ambayo yanaelezwa kwamba pengine bado hayajaweza kuwekwa hadharani juu ya kutambulishwa kwenye kikosi cha Young Africans, hapa nazungumzia wachezaji wapya ambao pengine bado hawajawekwa hadharani, ni pamoja na hapa nazungumzia si mwingine bali ni Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, ambapo taarifa kutoka kwa Ahmed kwa hapa nazungumzia si mwingine Ally Kamwe akiweza kuweka bayana na kusema ya kwamba nyota huyo yeye pia ameshaweza kukamilisha kila kitu, taratibu zote. Kinachosubiriwa tu ni klabu ya soka Yanga kuweza kuweka hadharani mambo juu ya kuweza kumsajili beki huyo wa kushoto wa timu ya taifa ya Tanzania na mchezaji wa zamani wa klabu ya soka ya Simba ambaye alitema ngesi ya kuweza kusaini kandarasi kunako na kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club. Kila mmoja anafahamu ubora wa hapa nazungumzia Mohamed Hussein kwa kile ambacho kinaendelea. Amekuwa na mwendelezo mzuri kweli kweli kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania na hata klabu aliyotoka. Kwa hiyo Young Africans wanaona kabisa huu utakuwa ni miongoni mwa sajili ambazo za kimkakati zaidi, ambapo kila mmoja anaweza akashuhudia namna gani ambavyo kile kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi cha klabu ya soka hapa nazungumzia ya Young Africans. Kwa hiyo tegemea ujio mkubwa kabisa wa kile ambacho kinachoonekana juu ya nyota huyo ambaye anatua kwa sasa kwenye kikosi cha klabu ya soka hapa nazungumzia ya Young Africans katika mwendelezo wa kile ambacho kinachoendelea sokoni. Young Africans wanazidi kudhihirisha kwamba wao wanahitaji ukubwa kwenye hapa nazungumzia nchi ya Tanzania, upande wa soka la Tanzania wamekuwa wakiendelea kuweza kuhakikisha kwamba kile kinachopatikana kinakuwa ni bora zaidi, ambapo pia dili la Elie Mpanzu linaonekana kuonekana kuwa ni nzito, lakini bado Young Africans wanahakikisha kwamba wanaendelea kuushawishi uongozi wa hapa nazungumzia si mwingine bali ni Mpanzu, ili kuweza kuona namna gani ambavyo kile kinachoendelea wanakwenda kuweza kukikamilisha. Kila mmoja anakwenda kushuhudia yale ambayo klabu ya soka ya Simba Sport Club pengine kuendelea kuweza kunyang'anywa wachezaji na kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans kwa kile ambacho Kila mmoja anakwenda kuthibitisha juu ya yale ambayo yanayoendelea. Unaona bana, mambo yanaonekana kuendea vizuri kabisa klabu ya soka ya Young Africans katika usajili huu, huku dili la Mpanzu kama nilivyokuambia bado wapo katika mazungumzo ya kuendelea kuweza kuwashawishi. Kile kinachojili mimi nitaendelea kuweza kusogezea hapa na kujua ni yapi ambayo yanayoendelea kwa sasa kwenye usajili huu mkubwa ambao unaendelea kufanywa na kikosi cha Yanga kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao chini ya kocha mpya Romain Folz, ambapo tayari mechi yake ya kwanza tu ameweza kushuhudia kombe likiweza kutua katika mechi ya safari dhidi ya klabu ya soka ya Young Africans, japokuwa sio mechi ya kimashindano rasmi. Tegemee kuweza kuiona pre-season itakuwaje kwa upande wa Yanga. Kocha huyo ataingiza mbinu gani? Laweka maoni yako hapo chini katika upande.